Ndugu wananchi wenzangu wa mkoa wa Morogoro, ninao furaha kuarifu rasmi ziara ya kikazi ya siku mbili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itakayoanza kesho tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mheshimiwa Rais tutampokea rasmi wilaya ya Gairo, na katika wilaya ya Gairo tutampokea kwa nderemo, kwa vifijo, na Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuwasalimia wananchi wa wilaya ya Gairo saa 5 asubuhi. Nitumie nafasi hii kuwasihi na kuomba wananchi wa Gairo wajitokeze kwa wingi asubuhi saa 5 kesho, ambapo Mheshimiwa Rais atafika na atasimama kuwasalimia akiwa pale Gairo. Aidha, Mheshimiwa Rais mara baada ya kumaliza kuwasalimia wananchi wa Gairo ataendelea na safari hadi Dumila, ambapo Mheshimiwa Rais kesho hiyo hiyo saa 8 mchana atasimama katika mji wetu wa Dumila, wilaya ya Kilosa, na atapata nafasi ya kuwasalimia wanadumila. Niwaombe wananchi wa Dumila pamoja na vijiji vilivyoko jirani na eneo la Dumila tujitokeze kwa wingi kumlaki Mheshimiwa Rais na tupate nafasi ya kutusalimia atakapokuwa safarini kuja Morogoro mjini. Na saa 10 kesho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atapokelewa rasmi Morogoro mjini, na mapokezi hayo yatafanyika katika eneo la Msamvu. Nitumie nafasi hii kwa wananchi wote wa Morogoro mjini tujitokeze kwa wingi kumpokea, kumlaki, lakini pia Mheshimiwa Rais apate nafasi ya kuwasalimia wananchi wa Morogoro. Ziara hii ya Mheshimiwa Rais ni ziara ya kwanza tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi ni faraja kwa sababu iko mikoa mingi ambayo ingependa Mheshimiwa Rais apate nafasi ya kutembelea. Kwa hiyo niombe sana wananchi katika vituo vyote ambavyo nimevitaja vya Gairo tujitokeze kwa wingi saa 5 asubuhi, vya Dumila tujitokeze kwa wingi saa 8 mchana, na vya Msamvu tujitokeze kwa wingi kuanzia mida ya saa 9, na maeneo yote haya kesho Mheshimiwa Rais atasimama atawasalimia wananchi. Na kesho kutwa tarehe 8 mwezi wa 7 Mheshimiwa Rais ataenda kufungua mkutano mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Mkutano huo utafanyika hapa hapa Morogoro mjini katika eneo la Kilakala. Niwashukuru sana, niwakaribishe kwa wingi, na tunatumia nafasi hii tena kumkaribisha sana Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Morogoro wanampenda na wanashauku ya kumpokea na kuweza kupata nafasi ya kuzungumza naye. Ndugu wananchi, niwasihi tena kuwaomba tujitokeze kwa wingi kumkaribisha rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.